Denis Mukwege, docteur prix Nobel wa amani na kulutter contre violence sexuelle mu Afrique mma mu dunia. Tuongele kuhusiana na Denis Mukwege. Mashambulizi ya ADF huko Beni, Denis Mukwege alaani na kutaka hatua za haraka. Mshindi wa tunzo ya amani na Nobel Denis Mukwege amelaani vikali vifo yaliyofanywa na ADF huko Beni. Kwa mujibu wake, ukatili unaokumba eneo hilo kwa miaka kadhaa unahusiana na mkakati wa kueneza hofu unaolenga kutisha watu na kusababisha wakazi wa kiraia kuhama kwa nguvu. Anatoa wito kwa mamlaka pamoja na jumuiya ya kitaifa kuchukua hatua na kusababisha wakazi wa kiraia. Anatoa wito ya kimataifa kuchukua hatua za haraka ili kukomesha janga hili. Mshindi wa Prix Nobel Denis Mukwege wa Nobel ya amani Peace anadai mauaji, bitu ya viko nafanyika Mkongo bipate kwanza kuisha, parce que tunapitia souffrance ya trop, tuko mu souffrance ya trop, tuko mu traumatisme, lakini vitu vingine viko natokea vya huku na vya huku, vitu vya havieleweki, hata wewe mashi na wewe havielewi, na wewe mkongomani mwenzangu havielewi, même si tuko na vipitia, tuko najitapa sasa, tutavumilia, tutavumilia, mais na shie peke kwanza tuvielewe, hatuvielewi. Juu tuvielewe, faut tuende kwanza ku ni mambo ya maombi kwanza, tuende kwa maombi, tusali sana, tutoka kisi gani tutavielewa. Cadre ya Congolais, comme Congolaise, patriote wa nchi yake, tunapaswa tuko nafaa tunafunga hata kifungo kusiku, tunafunga hata mara tano, kusemaine plutôt, tunafunga hata mara tano, juu tuangalie kama pays yetu itarudia pa nafasi yake, pays yetu itakuwa mfasi yake yenye sisi tunapaswa penda ikuwe. Parce que Denis Mukwege iko huru kusema ibyo benye biko nasemekana kusema ke bwana, mamoro inazidisha Beni. Nawaza busubuhi ndio juu ya Beni. Sasa tena naongea juu ya Beni. Sur ce, Beni ni fasi ya kwanza kwenye tulikuwa napata souffrance. Est-ce que mnakumbuka moro ingine tena ya ule msanii ndio jina yake nani? Edingo na huyu mwingine wa jana jana hapa naye. Wote ni wa Beni. Ume walimaliza na familia yake yote wakamaliza. Vraiment ile maafa mwili ni wako, ile ni koro. Kuna munasafisha na familia na familia. Ni kitu kimoja kenye il faut Congo, l'État ya Congo ebitie kwa macho, ikuwe mise en garde sana pale, iangalie ile vitu yenye inafanyika pale. Parce que si mko na bana blague, un jour mtaviona biko moto. Shese tungana bibana blague, mais un jour tutavionaga biko moto. Pourquoi mimi nasema un jour tutavionaga biko moto? Parce que blague yenye tuko naona ni sériosité yenye benzetu biko na vivre. Sinema ma bitu benzetu tuko nasikia njo sini za ukweli zenye biko na vivre. Benzetu biko na vivre maisha ya vrai. Haiko maisha ya sinema, maisha ya vrai. Mwe wewe kako unavikamata comme cinéma, unavikamata comme blague. Vraiment à Beni, pardon, banapitia vitu vya mingi. Banapitia vitu vya mingi, vya makali, vya nguvu. Sasa nibambia niko na dossier za trop, il faut tuzimalize, il faut tuzivide. Tuangalie si gani tutaziongea. Sisi tuangalie kama hata basi mwa hii semaine, leo mardi, leo mercredi na jeudi, Kufika vendredi tuko tushazimaliza, puisque dimanche, samedi tuanze ile katiba tulikuwa nasema tutaanza ya kufanya ma live, inaweza kuwa bien sana. Na nisikufichike ama nisikudanganye, tunabakia na siku za kidogo sana juu tuanze tena toa historia za makabila mbalimbali. Sisi siko wa kule, il faut tumalize kwanza œuvre za Beni na pourquoi Denis Mukwege iko fort sana kuzungumzia mabitu bya hivyo, maparti ya kusema piko mabitu ya mamikorogano. Wamingi wanaweza kujiuliza pourquoi Denis Mukwege anavitetea sana, lakini anashindwa kuikala chini aongee na Rwanda juma angalia gani batamaliza ima politique yenye iko, ima polémique yenye iko, ima parti yenye ziko. Tukumbuke hapa dernièrement na alikuwa sha postulé comme candidat. Biko nguvu, biko nguvu. Ndio maana pays yetu ukisoma sana il faut tukue président. Na mimi nakia kuwa président one day. Msishangali na mimi nakia kuwa président. Kwa sababu mbona yule bitima bwana sema kasemaka sana. Msishangali vile. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron: nilizungumza jana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia wa Kongo Felix Tshisekedi. Tulijadiliana hali ya kiafya mashariki mwa nchi yake. Katika mikada wa janga la virusi vya Ebola, tulithibitisha tena kujitolea kwetu kutoa jibu lililoratibiwa kwa mgogoro huo wa kiafya. Pia tulithibitisha azma yetu ya kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zetu mbili, haswa katika nyanja ya kiuchumi kwa usaidizi wa sekta yetu binafsi. Hatimaye tulijadili hali ya mashariki mwa DRC. Ufaransa inaunga mkono juhudi zinazoendelea za amani ili kuwezesha kurejeshwa kwa uhuru kamili wa DRC katika eneo lake lote. Jamaa, Emmanuel Macron alifanya ma interview ama alikutanana na President Felix Tshisekedi na baliongea vya mingi bila vituone, bila vituhusu, mais tuko na besoin ya amani, lakini amani ilikia nyuma. Bita ya kwanza ama chanzo ya kwanza balikutanana ilikuwa ni kwa juu ya kusema bangalesi gani batamaliza problème ya Ebola, bapate ba docteur batunze ma financement, tuangalie sikawa Ebola inaweza isha mu watu. Tusasikia na hapa kunani hapa kwa hopital general ya Uvira, ba docteur balibana mere nani vie umwe hivi asimi iko na Ebola, wakamwizo ule vya akamwambia blague mko antia mimi sigonje Ebola. Bakaita OMS, OMS kaanza fanya maenquête, bakasema ke ule viko na Ebola hivyo wampime, kumbe wakatafuta waangalie kisi gani watapata ma financement. Mwisho siku ile vyaka wapinga na kajitokea akajendea, alikuwa jigonjwa kitu malaria simple. Sasa malaria simple wakaitia Ebola. Ebola tunaiwe iko na makadra yake ya mingi sana. Sasa hicho kitu Emmanuel Macron alikiunga mkono na kusema bangalisi gari watasaidiana juu ya kudumisha ulinzi wa usalama, vile vile ulinzi wa afya. Tujue kama bila afya kuna kitu kinaweza endelea. Ni kweli, bila afya kabisa kuna kitu kinaweza endelea. Parmi ma parole yao walikutana yamo bakaongea kuhusiana na amani yenye iko katika uhuru, hatimaye juhudi ya mashariki mwa DRC, mashariki ujue kwetu kusidi Kivu, Nord Kivu na Maituri kule. Sasa swali nanikuya ama sio swali hata. Mimi najiulizaga hawa wazungu mbona wanajisumbua sana na nchi yetu? Pourquoi si peke tuwezi maliza nchi yetu? Pourquoi si peke tuwezi maliza probleme za nchi yetu? Macron anakia fanya nini mu ya kwetu? Si je parle, batu wanakamataka blague. Mais ni kitu kimoja kenye ukiraisonner ama ukikala chini una résoudre ma problème yenye iko mpei yetu, shie peke tunaweza irésoudre. Unakamata données, unatia pa nkuni, unatia pa formule, unatafuta résolution na mnapata solution. Sasa mimi nashangalaka kwenye tunaenda tafutia données na kwenye tunaenda tafutia nkuni ama formule, bale bale njo batera banaendaka banatugeuka, banatia ma W kunani ku banatia ma V Kunani ku mathématique yetu. Est-ce que ni ça? Mais sionagi importance ya hawa wajamaa ba Faransa, ba Amerika, ba nani kule kote mko naenda, solution ni mtuto tuzibulane mabox. Siku tutazibulana mabox tutaheshimiana. Siku tutazibulana mabox tutaheshimiana. Na kualika ku aimer, ku partager na ku commenter na kujiabonner. So utajiabonner, ukumbuke pana kwa kakengele karibu, unakaactive kwa juu unapata notification zetu ku mapema sana, kwa muda yenye iko sahihi. Ukilike, ukishare na kusubscribe, unaweka turn on ile kengele inakuwa kusaidia kupata muda wetu sahihi. Bana, tupigane maboksi. Mchana mwema.